Kati ya maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa na watu walioko katika mapenzi na mahusiano ni kwa namna gani tutafanya tusigombane mara kwa mara. Na kati ya kitu kinachonishangaza siku hizi, clients wangu wengi sana wanapokuja wana ndoa changa, wamekaa muda mfupi, lakini wanagombana sana, au wana miezi michache waende kwenye ndoa kufunga ndoa, lakini wanagombana sana. Nimeamua kutengeneza topic hizi mbili ambazo zitaenda kwa kina kukusaidia namna ya kufanya kitu kinaitwa conflict resolution. Namna gani mnaweza mkashughulikia migogoro yenu. Nimetengeneza topic yenye part mbili. Nimetengeneza topic yenye part mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Na kunywa maji ya Kilimanjaro, maji ya asili, maji ya kweli, maji matamu. Epuka mambo haya unapogombana na mpenzi wako. Kwa nini migogoro inaendelea mara kwa mara? Kwa nini migogoro haiishi? Kwa nini kugombana kwenu haviishi? Kwa sababu kuna vitu unavifanya bila wewe kujua, na vile vitu vinachokoa, vinaamsha, vinaharibu utulivu wenu. Epuka mambo haya unapogombana na mpenzi wako. Sasa mimi hapa nitakupa mambo manne, part 1. Part 1. Part 1. Taendelea na jambo la tano part 2, ili uweze kupata muda wa kutafakari na kufikiria na kujiassess wewe mwenyewe. Mimi kwenye mahusiano na mapenzi yangu na ndoa yangu, hapa shida iko wapi? Epuka mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, usikumbushie yaliyopita. Deal na yaliyopo sasa. Don't remind the past. Mmegombana leo kwa sababu amechelewa. Usikumbushie jana au juzi kwa message uliyokuta kwenye simu yake. Mmegombana kwa swala la kuchelewa. Usimuhusishe na kitu cha wiki iliyopita. Mmegombana naye kwa sababu ameshindwa kuangalia mtoto, kitu fulani kikaharibika, huyo mke wako. Usihusishe na yeye alivyolelewa. Usihusishe na kosa alilofanya mwaka jana. Hakikisheni mna you differ on what is on the table, kwa kilichoko mezani sasa, and never involve, msihusishe kingine chochote kilichopita. Deal na ugomvi wa sasa, deal na shida ya sasa, ili maugomvi yenu yasije yakaendelea. Jambo la pili la kuepuka, epuka maneno kama hujawahi kufanya kitu fulani, kila siku wewe unafanya mambo fulani. Epuka hizi generalization statements, zinanifanya mimi unayegombana mimi kuona kwamba there is nothing I'm doing. Hata kama nikiomba msamaha utanilaumu tu kwa sababu hakuna kitu nimewahi kufanya. Kila siku mimi na kwa inanikatisha tamaa ya kuendelea kutafuta suluhisho, kwa sababu unaniconclude, unanigeneralize kwamba kila siku mimi ni sijawahi kuomba msamaha, sijawahi kufanya. Epuka haya maneno, epuka haya maneno ya hujawahi kila siku wewe ni. Epuka haya maneno kabisa, epuka haya maneno kabisa ya kumfanya huyu mtu awe generalized kwenye tabia zake na kwenye makosa yake. So ana haja gani ya kukwambia nisamee, sintorudia tena, kama wewe umeshafikiri kwamba kila siku ndo anafanya? Ana haja gani ya kushuka wakati umeshamwambia kila siku hajawahi ku? Jambo la tatu la kuepuka, usimlinganishe. Usimlinganishe huyu mtu. Kosa kubwa tunafanya kwenye magomvi, unagombana na huyu alafu unamlinganisha yeye na mwingine. Na kuna wengine wanafanya mbaya sana, unamlinganisha na mpenzi wako aliyepita. Mimi ndio maana nilikwambia Josephine, unafahamu alikuwa Josephine, unafahamu nilikuwa na fulani, hakuwa anafanya hivi, alikuwa tofauti. Usimlinganishe. Fahamu kabisa mahusiano yenu na mengine yana utofauti mkubwa sana. Usikae unamlinganisha mume wako na mume wa fulani. Yule ni mume wa fulani. Usikae unamlinganisha mpenzi wako wa kike na binti fulani, na ndio maana fulani mke na mke wake wako hivi. Mnagombana kwenye tatizo lenu. Malizaneni kama tatizo lenu, msiulihusianishe na mtu mwingine, usimlinganishe mwenzako. And this is very dangerous kwa wanawake unapomcompare mwanaume na mwanaume mwingine. Impact yake ni kubwa kuliko mwanamume anavyomcompare mwanamke. This is psychological. Kucompare wanaume, it's a big issue. Jambo la nne la kuepuka na la mwisho kwa topic ya part 1, Usikimbilie kutafuta ushindi. Narudia, usikimbilie kutafuta ushindi. Tafuta kuelewa, tafuta kutafuta suluhisho, tafuta, kimbilia kutafuta utatuzi. Run to solve, search to solve, fight to solve. Usikimbilie kutafuta. Hatutafuti mshindi, hatutafuti nani kashinda, nani kaweza, nani kidali kimelala kwake. This is a conflict, we need solution. Hatutafuti mshindi, nani kashinda, nani ameongea basi mwingine zake kanyamaza. Hata kama kwenu nilelewa kwenye mazingira ya kutafuta ushindi kwa sababu mlikuwa wengi, hii ni ndoa. Tafuta ushindi, tafuta kusolve. Usikose part 2. Niendeleze jambo la 5 na la 6 na kuendelea. Epuka mambo haya mnapogombana na mpenzi wako. Naitwa Dr. Chris Mauki.